Tutaenda wapi jamani? Na tumefaulu, hatuna uwezo. Mama yetu ndio unamuona, baba yetu ndio huyo ametuacha. Sijui kama tutatokea wapi.
Maisha ni mbaya sasa hivi. Mimi sijui kama tutasoma. Mama mwenyewe hana hela, baba ametuacha. Mungu wangu, sidhani kama tutasoma.
Mimi bado najiuliza usiku na mchana, mume wangu kanitoka, upweke umenijaa. Mashemeji wanakuja juu, wanadai mali zao, kila nilifanyalo wao haliwapendezi, na tena wamesahau wosia wa baba yao, tena wamesahau wosia wa baba yenu.
Mama yatosha. Mungu We mama nyamaza. We mama nyamaza. We mama nyamaza. Mungu atakutetea. We vumilia. Ah, kila siku unalialia.
Jamani, kifo, kifo, sijajua asili ya kifo ni nini.
Kila siku unalialia. Mimi nimechoka hata kusikia hayo machozi. Kila siku unakata tamaa.
Laiti ningelijua nini siri ya kifo. Lakini wanangu, tujikaze, Mungu yupo.
Mungu yupo mtetezi wa yote, maana yeye amesema yeye ni baba wa wajane, pia ni baba wa yatima.
Naomba sana wanangu, kumbukeni tulikuwa tuna mali nyingi. Baba yenu alikuwa ana mashamba, ana magari, ana nyumba nzuri. Leo tazameni tunavyoishi.
Lakini huyu Mungu wako unayemuomba kila siku, mbona hakujibu? Kila siku unalialia Mungu, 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 Mungu. Mbona huyo Mungu hatuoni akikusaidia?
Oh, Eti jamani, nyamaza, subiri mambo ya Mungu ni
Ah, mi naona huyo Mungu wa kila siku, huyo Mungu wa mama, mi naona sijui yuko wapi. Kila siku mama analia, lakini hamna hata huyo Mungu hamsaidii chochote. Ah,
Basi kama wewe unaona hauna Mungu, ngoja mimi nikuimbie wimbo mmoja. Kuna wimbo mmoja nilisikia wanasema hivi: mjane usilie, japo unahangaika, simama na Yesu mtetezi wako. Hata hilo pia halikupi moyo.
hilo linanipa moyo kidogo.
Sikiliza sasa ya kwako. Yatima usilie, japo watakunyanyasa, simama na Yesu mtetezi wako. Hata hilo halikufariji.
Ah, huo umeanza kuniingia kidogo. Huenda kweli Mungu yupo.
Sasa iliyobaki, ngojeni mimi niende kwa shemeji baba yenu mkubwa nikamwombe msaada, kwa sababu sasa mtaendaje shule?
Ndio hivyo mama, nani tumefaulu sasa hivi na miezi mingapi tukikaa nyumbani.
Haya maisha haya jamani. Hapa yenyewe nawaza sijui nitaambiwaje. Baba mwenyewe sio baba yenu mwenyewe, nawaza hata mwenyewe akiniambia, lakini Mungu atanitangulia.
Lakini jipe moyo, Mungu atakutangulia mbele.
Hodi.
Ndio hodi zimeanza.
Hodi.
Mjane kaja.
Habari za sasa hivi?
Salama.
Shemeji yupo?
Hebu ngoja kwanza, subiri kwa kwanza nitakuja. Kwanza yule mama yule.
Ameanza na ujane wake, ananisumbua jamani.
Ukimpa chochote mimi naondoka hapa ndani.
Kwani hata mume wake alikufa?
Mama karibu.
Mkaribishe.
Hodi.
Kila saa wewe si nimesikia.
Shikamoo shemeji.
Shika na wewe kama ni mali. Usikae hapo, kaa hapo. Eleza shida zako haraka haraka, nina shughuli zangu. Kama umekuja
Unajua kutoka kakaangu amefariki, sina ramani tena hapa duniani.
unataka ramani ya Tanzania au
Ramani ya maisha
ina maana kakaangu alivyokufa hakukuachia chochote?
zaidi ya vile ulivyovichukua, vingine sina.
Nani kachukua?
Ulikuwa ubaki navyo ni vya kwako. Ulitoka kwenu peke yako na uondoke ulivyo. Kwanza umemloga kakaangu wewe.
Shemeji, shemeji, sikumloga.
Cheki ulivyokaa kichawi chawi. Amka, amka, ondoka, ondoka. Toka, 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 toka kwangu.
Sister Samia.
Toka.
Watu wangu si mnaona?
Mama karibu kwanza, karibu nikwambie ni nini, mbona unalalamika mwenyewe?
Sielewi mwema.
Umefanyaje mama tena? Wamekupiga?
Heri ya kupita. Leo nimeitwa mchawi.
Sinakwambia huyo Mungu wako unayemuomba. Sasa kama Mungu unayemuomba angekuwa anakutetea leo ungeitwa mchawi. Mimi nakwambiaga achana mambo ya kuomba.
Wako Mungu tuko hapa. Watoto wangu mimi siwezi hata kuomba. Nasikia uchungu. Lakini mimi msikate tamaa. Ngojeni mimi niende nikatembee. Waswahili wanasema riziki ya mbwa iko mguuni. Habari salama babangu,
Mama, habari? Salama kwema?
Mbona kama hauko sawa, nini shida? Ni heri aliyepigwa shoti ya umeme kuliko mawazo nilionayo.
Ndio mama.
Mambo ni mengi. Unajua mimi kweli nilikuwa nimeolewa na mume wangu alifariki.
Pole sana.
Baada ya mume wangu kufariki, shemeji yangu kipenzi anayezaliwa na mume wangu kaninyang'anya vitu vyote. Hapa nilivyo unavyoniona, na siku tatu sijala. Watoto ndio usiseme, nikifika huko nyumbani wanatamani hata wapige kunyonya. Sasa sielewi nifanyeje.
Pole sana.
Asante.
Nataka nikuambie kitu kimoja. Ni nani ajuaye kesho yake? Mshukuru Mungu kwa kukupa huo uzima. Mimi sina cha kukupa wala mimi si tajiri, ila ninaguswa na kitu kidogo tu ambacho mimi nitakupa wewe kikusaidie, na nikikupa usikichezee. Sawa? Nitakupa ndio ukatafute kitu chochote kama nyanya, sawa? Hicho tu kitakusaidia.
Alafu hizo nyanya nikauze.
Unauza ndio, tembeza, uza, na imani kabisa utafanikiwa, lakini kwa imani. Umesikia mama?
Sijawahi fanya biashara.
Jitahidi.
Nilizoea kula na kulala. Maisha kama haya
Sasa itabidi ujifunze.
naogopa hata kuhesabu hizo hela. Sijawahi kushika zaidi kutoka mume wangu alipofariki.
Usiogope,